Kawaida jina langu naitwa Ramadhani Rehani Kabea. Nakumbuka kwamba mimi ninapozaliwa nilielekezwa kwamba msikiti wa kwanza ulijengwa 1826, msikiti wa miti na majani, kuwezeka majani. Alafu mpaka hapo nikawa ni mtu mzima. Nakumbuka kwamba ndio pia ule msikiti ndio nikawa nimeukuta umejengwa, ule wa matofali mabichi umejengwa, ikiwa mimi nipo pale bado kijana mdogo. Alafu 1950 ndio tukawa tunaujenga huu, ikiwa mimi mwenyewe nimeshakuwa mtu mzima, tunashiriki pamoja kujenga mwaka 1950. Wakati huo hata barabara ilikuwa mbali kidogo na msikiti. Wakati ule tunayo magari yale ya tani 1.5 au tani 3, likizidi labda tani 5 sana, ilikuwa tani 3. Kwa hiyo ikawa inaongezwa barabara kutoka kule wanachimba kuiongeza upana, wakati msikiti uko mbali kidogo. Hapo mimi naendelea kuswali hapa tangu na miaka 12 mpaka hivi kufikia leo hii ninaendelea kusali msikiti huu huu, ikiwa mpaka sasa ninafikia miaka 92 nimemaliza. Nipo kwenye msikiti huu, sijaendelea kwenye msikiti mwingine tena, nipo hapa hapa na tunaendelea kuboresha kama msikiti mwinginewe, lakini tangu wakati huo nipo hapa hapa nasali msikiti huu. Mimi naweza kusema hivi, huu msikiti siwezi kusema kwamba usivunjwe, labda hiyo ni sheria, lakini kama ingekuwa ni ukataaji, mimi nilitaka kusema ule msikiti usivunjwe, uendelee kuwa hapa hapa. Kama barabara itasogea hapa isogee, lakini msikiti uweze kuendelea. Huu tunao huu tuliojenga kwanza na ule tunaoendelea uwe pamoja. Lakini sasa kwa kuwa ni sheria hatuzuii, maana ni sheria labda imekuja kwamba lazima tufanye hivyo, hapo sizuii.
Kwa jina naitwa Juma Masudi Kasim, ni mwalimu wa madrasa katika msikiti wetu mkongwe, lakini pia ni katibu wa msikiti huu ambao ni msikiti mkongwe ambao hivi sasa umepewa hadhi ya kuwa msikiti wa wilaya. Kwa hiyo kutokea hapo huu msikiti umeendelea kutumika pia mpaka hivi sasa tunao na bado unaendelea kutumika, lakini kwa bahati mbaya, kutokana pia hatuwezi tukasema labda bahati mbaya au bahati nzuri, lakini kimsingi kadri miaka inavyokuwa inakwenda mbele, pia mambo yanakwenda yanabadilika. Kwa hiyo kutokana na mambo watu kuwa wengi, mahitaji kuwa mengi ya watu, ukatokea uboreshaji wa barabara, ni utanuzi wa barabara ambao ndio hii tunasema Chunya Road. Kwa hiyo barabara ikawa inatakiwa kwenye programu ya kufanyiwa utanuzi. Kwa hiyo akaja wakapima, ikaonekana katika vile vipimo huu msikiti upo ndani ya hifadhi ya barabara. Kwa hiyo ikaonekana kwamba inabidi msikiti huu uvunjwe kwa ajili ya kupisha ule utanuzi wa barabara ambao ndio tulionao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tukaona pia sio jambo baya, ni jambo zuri, ni jambo la kimaendeleo kwa sisi pia Waislamu, lakini pia kwa jamii ambao pia sio Waislamu. Kwa hiyo tukaona tutii ile sheria bila shuruti. Kwa hiyo tukaanza harakati na Waislamu kwa ujumla wa Mbalizi na ndugu zetu mjini wakaendelea kutusapoti, tukaanzisha jengo jingine jipya ambalo sasa lipo nyuma, ambalo kama tutafanyikiwa kukamilisha, maana yake sasa kwa mlolongo wa historia utakuwa ni msikiti wetu sasa wa nne mahala. Kama Waislamu katika maoni yetu, au mimi kama mwalimu wa madrasa, kitu ambacho nilichokuwa pia naomba kama katibu pia wa msikiti, nilikuwa naomba kwa serikali uweze kusapoti harakati ya ujenzi wa msikiti, kwa sababu ukiangalia historia ni msikiti ambao una miaka mingi sana. Kwa hiyo imekuwa ikitumika tu nguvu ya waumini. Kwa hiyo tunaomba tu wadau mbalimbali, lakini pia serikali uweze kuangalia namna nyingine ambayo inaweza ikatusapoti pia katika kukamilisha ujenzi wetu wa msikiti mpya ambao tutakwenda kuuacha au kwa ajili ya kupisha utanuzi wa barabara.
Msikiti ulikuwa unavunjwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kaimu mkuu wa mkoa kwa hapa tulipo, kwa sababu ndio umemwakilisha. Maendeleo yale sisi hatukuchukia, tulifurahi sana kwa sababu barabara ikijengwa hapo ikiwa mpya kubwa ya rami, atakayefaidika na sisi tutakuwa miongoni mwa watakaofaidika. Maana maendeleo ya nchi yetu yatapatikana na sisi maendeleo yetu yatapatikana. Kwa hiyo jambo tulifurahia na tuliona kwamba ni namna gani serikali yetu inafanya kazi. Kwa hiyo baada ya hayo yaliyotokea, fikra ikatujia ya kufanya hili tulilofanya. Tumefikia mpaka hatua hii, na kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa, tutaomba nguvu zaidi tuweze kusaidiwa ili tuweze kukamilisha kabisa jengo hili. Hayo ni kwa uchache kuhusiana na msikiti huu inshallah.
Kama ulivyosema Sheikh, kwa kweli mimi nimefurahi sana na niwapongeze wote walioshiriki katika ujenzi wa huu msikiti. Allah awalipe kila la kheri. Hakika mmefanya kazi kubwa sana. Na ndugu zangu, tumepata historia ya msikiti wetu hapa. Ulijengwa mwaka
1826.
1826 ndio msikiti umejengwa huu, 1826. Kati yetu sote hapa, hata angekuwa mtu ana umri kwa kiasi gani, kwa sasa hivi hakuna aliyepo hata mmoja. Hii tumerithishwa na wale waliotutangulia 1826. Nimeambiwa kwamba msikiti huu ulikuwa ni wa makuti,
Matete.
ulikuwa wa matete uliokuwa, sio huu uliotangulia 1826, ule ulikuwa wa matete. Wakaja wengine wakajitahidi wakajenga huu tunaoona sasa hivi. Kutokana na maendeleo yanayokuja, barabara hii inakuja kujengwa kwa kiwango cha lami. Itatokea hapa Mbalizi, itakwenda mpaka kutokea kwangu kule sehemu inaitwa Makongorosi. Sisi Makongorosi pale pana lami. Kwa hiyo itakuja kwenda kuungana na lami ya Makongorosi. Kwa hiyo itakuwa ni barabara kuu inayotoka Mbalizi kwenda Makongorosi, lakini kwa kuwa na barabara Makongorosi itakuja kujengwa kwa kiwango cha lami kuelekea mpaka Tabora, kuelekea mpaka Singida, basi watu watakuwa wanapita hapa. Hayo ndio maendeleo yanayokuja, na hayo ndio mambo Dr. Samia Suluhu Hassan amepanga kutufanyia katika kipindi chake hiki. Sasa wakati tunapokea miradi hii kwa mikono miwili, lakini ndani yake kuna gharama. Gharama hizi ni pamoja na msikiti wetu huu umeguswa kutokana na umbali uliopo kwa mujibu wa ramani ya barabara, msikiti wetu huu unakuja kubomolewa. Sasa kama unabomolewa, maanake historia inakuja kufutika. Historia kuanzia mwaka 1826 inakuja kutoweka hapa Mbalizi. Lakini wako viongozi makini, wamekaa wakawaza, wakatafakari, wakaona hapana, historia hii haiwezi kufutika na sisi bado tupo na tulithishwa jambo hili na wazee wetu, ndio kuanzisha ujenzi huu. Lakini ukiangalia msikiti uliokuwepo wa Matete, hatujapata picha yake ulikuwaje, lakini lazima wale walipokuja kujenga msikiti huu waliboresha zaidi, wakajenga msikiti ambao ni bora zaidi kutoka kwenye Matete, itakuwa bado na ukubwa kwa sababu na waumini nao wanaongezeka. Lakini hawa waliokuja sasa hivi sasa ndio wamefunga kazi, wamekuja kweli na msikiti wa kiwango ambao ukikamilika itakuwa ni miongoni mwa misikiti bora hapa Mbeya.
Takbir! Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.